Naam, katika zile pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, nikaenda katika maeneo kadha wa kadha, na kwanza nikujuze, nilifika katika eneo la kule Mulot, inaitwa Mulot kule Bomet, ambapo jamaa wa hapa alishawishiwa na jamaa zake kusaka mrembo aoe mke wa pili baada ya mkewe kudinda kutia guu ushago. Kuna wale wake ambao wasichana ambao mnapatana na wanaume kule mjini tao, alafu anasema mimi ni wa tao. Kwa hivyo mwanaume akienda ushago huwa anaenda peke yake. Kwa hivyo alipoenda peke yake, jamaa zake wakakasirika, wakasema huyu mke ni kama ni mke wa tao. Wakamwambia hapana. So jamaa wakamkalisha, wakamwambia mwanaume, fanya hivi, tunataka uoe mke wa ushago. So ukienda Nairobi uko na mke wa Nairobi. Kwa hivyo basi sijui huu ni ushauri wa aina gani? Yaani maana yule mke uko naye na tena kina dada, mbona si ulikubali kuolewa? Mbona ukatae kwenda ushago kwenu? Wacha niseme hivyo kwenu, maana ni kwenu umeolewa kule. Mbona ukatae? Sijui. Kwa hivyo alifanya mwanaume anapewa pressure. So akiwa wewe mwanaume utadu, mke wako hataki kwenda ushago kwenu na sijui kwa nini, lakini naye kule ushago kwenu nako wanasema tunataka mke wako hapa, la sivyo kama hujui kuchagua tutakuchagulia mmoja wa village hapa. Haya, hey. Jamaa sasa ako katikati ya wawili, familia na mke, afanye haya. Kando na hayo nikavuka nikatoka kule kasema wachana mambo ya Bomet. Nikavuka mpaka kule Mundika, kule Busia, wanasema Busia, ambapo kuna kioja kilizuka katika eneo hili, jamaa mmoja alipotibua mpango wa kidosho kukwama kwake. Yaani jamaa alikuwa ametulia tu nyumbani, akaalika Krismasi, akaalika mrembo, ni mfiansi wake, wakaunda kuku, wakakula wa samaki nini, ikakuwa ni chakula mtu anajipa, anajiserve, self service. Dema alipomaliza kula akakwama kwa nyumba hendi. Anaona ai, hakuna haja nirudi kwetu, chakula iko huku, si niolewe tu. Jamaa akamwambia we, hatujafanya harusi. Ai, please, ungempeleka kwa hoteli, ukileta kwako ni hatari. Kule Busia ni hatari, hatari pinvu. Na nimalizia katika eneo la Embu, nikavuka mpaka kule Kiritiri Embu, ambapo si kule Kiritiri Embu kuna demu mmoja wa hapa alimzaba mumewe makofi usiku wa manane alipomsikia akimuota mwanamke mwingine. Yaani wanaume tuwe waaminifu. Yaani umeenda umelala na mke wako alafu unaota unaanza kuita jina la mtu mwingine. Unajua hujui. Mke na saa hizo sijui inakuwaje. Mke ndiye anakuwa ameamka ndiye anasikiza. Ni kama masikio yanasikia halali. So kiota yule mwingine, mke alimzaba mume, jamaa aliamka, alitolewa kwa ndoto na makofi. Pa pa pa. He, wanawake ya Embu. Ai. Ndio pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, ni hatari. Please, tuwe waaminifu kwa ndoa zetu. Whichever way, just be faithful. Hata ukijificha aje, siku moja utaota, atakusikia tu, atajua. Ndio utaota kwa sauti. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, tuadiane hapo kesho. Ni katika sehemu ya pita pita za kwangu. Make sure umesubscribe hapa. Iwapo basi uko pale basi labda hujasubscribe kwenye radio, enda tu kwa YouTube tafuta Victor Mandala pita pita za kwangu, alafu subscribe chini ya video hiyo, subscribe na click notification bell, nitakuwa vema zaidi. Wale ambao kwenye video hii tayari chini ya YouTube kwa video hii kuna neno subscribe, click. Na ukisha click wakwambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, weka thumbs up, yani like, comment, share, na Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor Mandala, pita pita za kwangu ndio hizo. Ipi ilikubamba zaidi? Shalom, God bless you.